Mwalimu mwingine wa kiume na wa kike, na tufanye magrupu, grupe ya wabinti na wa grupe ya wa vijana wa kiume, sababu kuna maneno mengine ambayo yanatakikana yaongelewe kwa grupe moja fulani, like grupe ya wanaume tu, kama vile usafi. Neno usafi, kuna ile usafi wa kipekee wa kianaume na kuna ule usafi wa kipekee wa kike. Nasema usafi wa kimwili. Na mengine iko general, tunaisema sote pamoja. Amen.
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 Hiyo ni pendekezo yangu. Lakini namshukuru Mungu sababu ameniwezesha kupata neno kidogo na tutaenda kulizungumza pamoja. Na kama nilisikia jinsi timu yenu inasema, jambo linaloweza kufanya kijana kudharauliwa, na chini inasema usafi wa mwili na usafi wa kiroho, na kuna masuggestions za mingi ambazo zilikuwa zimetumwa. Amen.
Amen.
Na ninafurahi sana kuona wa vijana wanapenda kujua, wanapenda kukaa karibu na neno la Mungu. Hiyo ni vizuri kabisa. Na basi wakati na mnafundishwa na tunashika na tutasaidika. Amen.
Amen.
Sasa ninauliza kwanza, hii theme ambayo tuko nayo ni jambo gani? Nauliza kundi zima, ambalo linaweza kufanya kijana kudharauliwa. What do you think? Nini inaweza kufanya wewe kama kijana udharauliwe? Nini?
Ulevi wa pombe,
Kama hujaheshimu.
Ulevi wa pombe, kama ujiheshimu,
uzinzi,
uzinzi,
kusutwa.
busutwa, uongo, zambi, uchafu.
Dhambi. Uchafu.
Uchafu wa mwili, ile ambayo mwili, in general mwili lazima mwili wao uwe safi. Si wote hapa tuko safi.
Ndio.
Kakuwa mwenyewe anatoa harufu. Ningelikuwa niko natoa harufu nyinyi wote mngelikimbia. Ama kwa kusema kwangu ingelikuwa kinywa changu kiko natoa harufu nyinyi wote mngelikimbia. So hiyo yote inaweza kufanya mtu anadharauliwa. So usafi wa kimwili in general. Na kisha ile ingine ilitajwa ni dhambi. Nayo inafanya mtu anakuwa mchafu. So na ni vizuri kwa somo hili tukamate usafi ku level ya Mungu. Hata kama mwili ni lazima uwe msafi kwenye mwili, ndio hautasimama, sitasimama hapa kuhubiri neno la Mungu na mimi peke niko mchafu. Hamtasikia hata neno ambalo nitahubiri. Mtaanza kwanza kuni criticize. Mtaanza muangalie kwanza mnasimama pale. Mnaanzia kukichwa mpaka kwa miguu. Ile inabafanya mnakuwa distracted, hamtasikia hata neno ambalo nitasema sababu niko mchafu. So mwilini napasha kwanza kuwa safi. Napasha kuwa safi. Mavazi yangu yo yenyewe yawe safi. Na yawe ambayo yananifanya hata mwili wangu uwe safi. Yanaweza kuwa safi, lakini the way mimi naivaa ama vile nguo ilivyo inafanya tena, anasema lakini anapendeza me, lakini kunakuwa lakini pale tena hauko safi. Wakati unavaa nguo sasa inapasuliwa tena, mimi navala nguo ndefu inapasuliwa tangia chini mpaka juu. Pale tena mimi nachanganya watu. Lazima tuwe safi. Amen.
Amen.
Sasa usafi ni nini? Tunasema usafi, usafi ni nini? Jamani, usafi ni nini? Tunaweza kupana definition ya usafi. Usafi ni nini? Ndio tunasemaga tunamaliza kusema usafi, usafi, usafi. Ni nini basi?
Kimbia dhambi.
Kukimbia dhambi.
Being clean.
Being clean. Utakaso.
Kuvaa nzuri.
Usafi ni kinyume ya uchafu.
Oh.
Ndio, mmepana majibu mazuri sana. Hayo yote ni majibu mazuri.
Usafi ni mwonekano kwa watu. Usafi ni kuwa na mwonekano mzuri kwa watu.
Ni kuwa na muonekano mzuri kwa watu.
Yeah.
Ndio?
Ukiwa msafi lazima kila mtu atakuona.
Ndio?
Basi hiyo yote kumbe tunajua usafi ni nini. Sote tunajua, hakuna mtu yule ambaye hajui usafi ni nini. Basi tunajua ya kuwa usafi ni kuwa ni lazima tuwe usafi kwa pande zote, kimwili, kiroho, kimazingira, nyumbani, everywhere lazima tuwe wasafi. Usafi lazima uwe kwa wafasi yote. Usafi, mara nyingi tunaona usafi kama tunaweza kamata kwanza mbele tutaingia kinaganaga. Kuna usafi mwingine, usafi nyumbani. Usafi nyumbani. Mara mingi kama mko nyumbani, kijana mwanaume na so garçon na fille, mwanaume anaona kama yeye usafi haumuhusu wa nyumbani. Ni ule fia, ni ule fia atafanya hivi. No. Usafi ni wa kila mtu. Ni kila mtu usafi. Namna gani utatoka kuya kumtumikia Mungu na umeacha uchafu nyumbani? Unaacha watu wananuna nuna huko nyumbani, hauendi na baraka. Na lazima utoke nyumbani kwenda kumtumikia Mungu. Umetoka mahali pako pasafi. Alafu unajisikia uko huru, unaenda huko, umevaa huko msafi na unatoka mahali umetoka panabaki pasafi. Tukiangalia mahali petu pa kulala, chumbani mwetu, kwa mabinti kama vile wa vijana wa kiume, je, ni pasafi? Ukiamuka unatandikaga kitanda chako? Unakumbuka kama matandikio yako, sometimes unakumbuka kama matandikio yako lazima uyatoe yaende kufuliwa, uyafue? Hiyo ni vizuri. Huyu anataka tu kujoke. Hiyo ni mzuri. Sasa kwenye choo yako iko je? Ama mahali unaogea kwenye douche, je, ni kusafi? Unakutana umekwisha umekoga, unakuwa msafi, lakini ukienda kwenye choo yake, my God, hautaki hata kukaa uende choo sababu ni chafu. Lakini angalia yule ambaye mwenye choo, anaangara kabisa, ni I make sense. Lazima usafi uwe kuanzia huko ndani kwa chumba chako, kwa choo, kwenye mazingira yako yote nyumbani uwe msafi. Everywhere mahali upo kuwe kusafi, na wewe mwenyewe uwe msafi. Amen.
Amen.
Na ndio maana nilisema kukuwa mgroup ingelikuwa vizuri sana. Kuna mengine ningelisema kuhusu wadada, lakini siwezi kuyasema tukiwa sote pamoja. Ndio maana group ni ya muhimu sana. Na mengine hata kama niko mama ninayajua, naweza kuyasema kuliko kuhusu wa baba. Sitayasema sababu tuko mgroup. Hayahusu wadada, inahusu ndio wa vijana wa kiume. Unaona? Ndio maana somo hili ni somo kubwa sana na linatakikana hizo group zikafanyiziwe wakati mwingine. Amen.
Amen.
Ili tuelewe sana na tuulize yale maswali yote tunatakikana kuuliza ili tujue na kutambua, na njoo tujue kisi tutatembea. Amen.
Amen.
Basi tunagusia usafi wa mwili. Usafi wa mwili kama sote vile tunajua uko muhimu sana. Juu inatusaidia kulinda afya ya mwili wetu. Juu kama uko msafi utajiletea na magonjwa. Ile tunajua, tunafunzwa hata kwenye shule, si ndio? Tunafunzwa hata na kwenye shule. Sasa swali ni hili, je, usafi wa mwili wetu ni muhimu kwa Mungu?
Ndio.
Ndio, kivipi?
Ni hekalu la
Mwili wako ni hekalu la Mungu.
Ndio.
Okay. Kivipi tena? Unajibu vizuri kabisa. Usafi wa mwili wetu ni muhimu kwa Mungu tena sana. Kwa hivyo tunaomba mtu atusomee katika Wakorinto wa pili sura 7 na mstari wa kwanza.
Wakorintho wa pili sura 7 na mstari wa kwanza.
Tusome katika jina la Yesu Kristo Wakorintho wa pili sura 7 mstari wa kwanza.
Huyo mstari mmoja tu.
Basi wapenzi wa Mungu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Amen.
Amen. Basi tusome tena Wakorintho wa kwanza sura 6 na mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza sura 6 na mstari wa 19.
Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 19 inasema, au hamjui wa kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Amen.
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 Tusome tena Mezali 3:1. So Mezali sura 3 mstari wa kwanza hadi 2.
Mezali ngapi?
Mezali sura 3 mstari wa kwanza hadi 2.
Mstari wa kwanza hadi mbili.
Yes.
Mwana wangu, usisahau mafundisho yangu, lakini kwa moyo wako ushike amri zangu, maana zitakupa vingi za siku, maisha marefu na fanaka kwa wingi. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Maneno haya tunatoka kuyasoma yanaonyesha ya kuwa Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda kabisa. Na ndio anatutumia maagizo ambayo yanaweza kutusaidia ili tuishi maisha masafi, maisha ya utakaso kama vile yeye anavyoiona. Kwa hiyo kiwango yeye anaweza anaiona. Kusema ya kuwa tujitakase kwa usafi wote wa mwili, Mungu anamaanisha ya kuwa tujiweke mbali na dhambi zote zinazozaliwa katika mwili. Tujiweke kando, tujiweke mbali na hizo dhambi zote ambazo zinazaliwa katika mwili. Kwa mfano, dhambi za uzinifu, dhambi za ulevi, wizi, kuvuta sigara, madawa ya kulevya, kutukanana, kuua na kadhalika. Tuwe kando na hayo yote, njo mwili, njo tuwe safi. Lakini mara mingi tunaanguka, tunashindwa na hiyo. Tukikamata mfano ya dhambi ya uzinifu, hiyo inatushinda sana kama mwanadamu na zaidi sisi vijana. Bila hata kufanya hiyo tendo, tunaianzia kwenye mawazo yetu. Juu Biblia inasema ukiona mtu unamtamani tu hivi, ulishafanya uzinifu tayari. So hiyo inatukamata sana. Lakini neno la Mungu linatuambia tujitakase kuwa safi kwa usafi wote wa mwili. Ninaweza kuwa the way I am now, ninavaa hivi, kila mmoja anasema ah, mama anapendeza. Kumbe niko mchafu, mwili wangu ni mchafu mbele za Mungu. Unaona? Unafikiria wewe uko safi, unavala mzuri, kila mtu anafurahi. Kumbe mbele za Mungu, Mungu anakuona haufai, uko mchafu. Unanidi kutakaswa. Kwa nini? Dhambi za uzinifu. Mjue ya kuwa Biblia inasema hivi, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa nini? Ni kusema ile tendo ya ndoa ni lazima ifanyiziwe tu wakati umebarikiwa kanisani, umewekewa mikono, mnakuwa mume na mke, na njoo mnafanya hiyo tendo ya ndoa. Hapo ni halali mbele za Mungu kabisa. Ni halali mbele za Mungu. Lakini ikiwa utafanya tendo la ndoa Mbele na hamjaombewa, hamjakuwa mume na mke, sababu mko tu ba boyfriend na girlfriend, tayari unakuwa mchafu mbele za Mungu. Mwili wako unakuwa mchafu mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hili inatushinda sana. Inatushinda sana, lakini Mungu anatupenda na ndio maana anatutumia maneno yake ili tupate kujitambua na kujirudi, na yeye yu karibu kuhurumia. Wakati unajitambua umekosea Mungu kwa hiyo njia, ulikosa, ulikwaa, ulishindwa na hiyo, unamrudi Mungu na yeye atakupokea. Amen. Na yeye atakupokea. Usianze kuhesabia wingi wa dhambi ambayo umefanya. Labda unaanza kuhesabia, labda wewe ni kijana mwanaume, unaanza kuhesabia, my God, wabinti wangapi ambao nilishatembea nao kimwili, yaani umezini na wao. Unahesabia, unaona Mungu hawezi kunisamehe. Hapana. Rudi kwa Yesu, muombe Mungu msamaha na ubaki sasa katika maisha ya utakaso. Neno la Mungu linasema usitende dhambi tena. Amen. Amen. Basi kama wa vijana, ninasimamia kwa hiyo sana juu najua wa vijana wetu wengi ulevi tunaushinda kwa urahisi, si ndio? Ulevi tunaushinda kwa urahisi. Madawa ya kulevya haitukamati sisi wa vijana ambao tuko hapa, si ndio? Lakini dhambi ambayo inakamataka presque kila mtu kama ufanya angalisho ni ile ya uzinifu, na ndio maana ninasisitiza hapo. Hiyo dhambi ya uzinifu ilimfanya hata mfalme Daudi ambaye alikuwa mfalme ambaye alikuwa na, tuseme namna gani, alikuwa ni mkubwa sana, ambaye watu wote waliona kama ni mtumishi wa Mungu kabisa. Daudi ambaye aliua Goliati, ambaye Mungu alitumikisha, lakini dhambi ya uzinifu ilimubana, ikamchafua. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Ikafanya akapoteza thamani zake. Lakini Daudi alikuwa mwepesi sana kuomba Mungu msamaha. Ingawa alikuwa mfalme, lakini alikuwa mwepesi sana kuomba msamaha. Alianguka kivipi? Alimtamani mke wa Uria, mmoja kwa waskari wake. Alimuona tu kwa mbali, sasa vile tunakuwa na nyumba za gorofa. Kwa mbali anamuona, anaona kwa nyumba nyingine, akamuona mke wa Uria akioga, akamtamani. Ilianzia wapi? Tamaa. Akamtamani akasema, huyo mama ni mrembo, huyo mwanamke ni mrembo, angelikuwa hata mke wangu. Kisha akafanya hatua, akafanya nguvu yote ule mwanamke wamlete kwake, na akafikia hata kufanya tendo la ndoa na huyo mwanamke na akamubebesha mimba. Bwana Yesu atusaidie sana. Alishindwa na jaribu. Mfalme Daudi ambaye alikuwa shujaa wa Mungu, ambaye Mungu alitumikisha akamuua Goliati. Lakini wakati jaribu inakuya, usipokuwa makini litakushinda na linakuangusha na linakufanya unadharauliwa. Lakini unapoliona vile na ukiona umeisha shindwa, jipe moyo. Jipe moyo. Kumbuka muumba wako tena na urudilie nafasi yako. Amen. Tubu, na ukisha tubu na usitende dhambi tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama vile tumetoka kusoma kwenye Mithali 3, sura 3 mstari wa kwanza na wa pili, kuzishika amri za Mungu ili siku zetu zipate kuongezeka. Kweli Mungu anasema ni lazima tuzishike amri za Mungu kwa sababu tutaongezewa urefu wa siku za kuishi na miaka ya uzima. Amen. Miaka ya amani. Kama unashika amri ya Mungu utakuwa na amani. Hata kama kutakuwa misukosuko mbalimbali ya kukusumbua, lakini kama unajua mahali unasimamia kwenye neno la Mungu, utakuwa na amani, paix du cœur. Utakuwa na amani mroho yako, na watu watakuwa wanakuona wanafikiria wewe ukuagi na majaribu ama wewe ukuagi na vyenyewe vinakusumbua. Ijapo uko navyo, lakini sababu unashika neno la Mungu na unajua yule Mungu anaweza yote na atakuwezesha. Unabaki na amani. Unakuwa kimya kabisa, unajua Mungu atanisaidia na atanipigania. Amen. Na wakati uko na amani, hauna mawazo mengi ya kukubabaisha. Basi na magonjwa mengine kama magonjwa ambayo inaweza kuleta high blood pressure, ambayo inaweza kuleta unakuwa paralyzed, ng'ambo moja, hayo yote hautayapata sababu uko na paix du cœur, uko na amani ya moyo katika Yesu Kristo. Amen. Kuna magonjwa mengine tunayapata sababu sisi wenyewe tunajiweka katika pressure. Unakosa amani ndani mwako. Unakosa amani ndani mwako. Hautii amri za Mungu. Amri za Mungu zote ziko 10 na zingine nyingi. Unaposoma neno la Mungu linasema usifanye hiki, usifanye hiki. Ukitii utakuwa na amani, na neno la Mungu linasema utakuwa na maisha marefu. Amena. Atakuongezea na masiku za kuishi. Tunajua ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna yule ambaye anaweza kufa tu haraka haraka tu na angali kijana sababu ya dhambi zake. Huko kwetu nyumbani Afrika tuliona hata wa vijana anauawa kwa mpanga sababu walimpata kwa nyumba ya mwingine iko naiba. Mara moja wanamkatakata. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na angali kijana. Lakini kama angetii neno la Mungu kabisa na nabaki na amani katika neno la Mungu, hangekatwa na mipanga, angeendelea kuishi miaka yake, labda angefikisha uzee. Bwana Yesu atusaidie sana. Warumi 12 mstari wa kwanza. Tulisoma hiyo? Hapana? Okay, tunaweza kusoma. 12 na mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza,
Mstari wa kwanza. Huo mstari mmoja tu.
neno linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen.
Amena. Amen.
Amen.
Vijana tuko hapa. Tuko. Hili ni somo nzuri. Hata kama mimi sitaweza kuwafundisha nalo vizuri, lakini naomba Roho Mtakatifu alifafanue ndani ya maisha yenu. Amena. Amena. Itoweni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Amen. Sasa utatoa mwili wako je, wakati uko na unasema bongo, wakati unatukana wengine, wakati unazini, wakati unasema uongo, wakati unafanya dhambi, mwili wako itakuwa zabibu takatifu ya Mungu ambayo inafaa? Hiyo ni swali, ndio ama hapana? Hapana. Kumbe tuishi maisha ya utakaso ili miili yetu iwe zabibu takatifu mbele za Mungu. Amena. Amena.
Amen.
Tunajua ya kuwa miili yetu ni hekalu la Mungu. Mwili wetu ni hekalu la Mungu. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Basi hekalu la Mungu lazima liwe safi. Hautaenda kufanya dhambi, utakuwa umejichafua tayari. Ile hekalu unalichafua na Roho Mtakatifu anajitokea. Ni lazima tujue ya kuwa miili yetu ni hekalu la Mungu. Tuwe safi, tuishi maisha ya usafi. Tukimbie dhambi, tuogope dhambi. Kama vile Wagalatia 5:19 mpaka 21 inasema, matendo ya mwili ndiyo haya na inayataja: uasherati, usuda, kuteta wengine, uongo, kuua. Ni mengi sana, unaweza kusoma nyumbani. Wagalatia 5:19 21. Na neno la Mungu linatuambia tujitenge na hiyo. Tukimbie kabisa. Tuwe mbali na hiyo. Kama unakuwaga sutwa, punguza kubusutu. Punguza kubusutu. Siku moja utazarauliwa juu ya hiyo usutu. Sababu somo letu nini linaweza kufanya tuzarauliwe? Kama uko sutwa, punguza ama acha.
Amen.
Neno la Mungu linasema tukimbie huo uchafu wote ambao unaweza kutufanya tuzarauliwe. Mungu hataki tuzarauliwe. Sababu Mungu kwa kutuweka duniani, na wewe kijana uko na nguvu, ako na lengo, iko na mpango na wewe. Anataka wewe uwe mfano mzuri kwa wengine. Utakutana huko vijana wengine wanakataa kuja kanisani sababu wanaona mwenendo wako mahali unaishi, mahali huko mnakuwa pamoja, labda shuleni ama kazini, mwenendo wako sio mzuri. Wewe ndio wa kwanza kwa kutukanana. Na wewe unajua wewe ni mwili wako ni hekalu la Mungu. Ukishaanza kusema maneno yanatoka kwenye kinywa chako, my God, watu wote wanasema huyu kweli ni Mkristo, huyu anaokoka. Na wanasemaga eti ni mwinjilisti, eti ni mwimbaji, eti nje anapigaga ngoma, eti nje anafanyaga hiki kanisani. Sasa ile kanisa siwezi hata huyu nje anaingia kama ile kanisa, siwezi hata enda. Unazaraulisha hata wengine wote. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tusione tu dhambi za uzinifu. Na hiyo zingine dhambi ambazo tunazikamata leja leja zinatuzaraulisha. Unajua fulani alikuwa na kuteta lutetano, inakuchafua, inachafua mwili wako wote. Ni hiyo tu moja ndio ulifanya, inafanya unakuwa mchafu mbele za Mungu na mbele za watu. Watu wanaanza kusema fulani aliniteta. Unafanya mwingine anahuzunika. Bwana Yesu atusamehe sana.
Amen.
Ikiwa tutafanya kazi ya Mungu vilivyo, lazima tukimbie aina zote za dhambi, aina yote ya uchafu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jinsi gani kutumia ujana wetu? Kwa sababu katika ujana kuna ushawishi mwingi sana. Kuna mtu aliniuliza hiyo swali, si ndio? Jinsi gani utautumia ujana wako kivipi? Nilifurahia mahubiri ya leo na nilifurahia nyimbo za leo. Kwa vijana waliimba walijiimbia wenyewe. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu iko in control. Alikontrole kila kitu, alijua ya kuwa somo ya leo ilitakikana tusikie hizo nyimbo. Yule alikuwa kanisani leo alisikia nyimbo kuhusu vijana. Ile nyimbo waliimba, kumbuka muumba wako katika ujana wako. Amen.
Amen.
Na mahubiri ambao walitufundisha leo yatuonesha tayari namna gani kijana ujana wetu, tunaweza kutumia ujana wetu. Ninaweza kusema namna 7 kwa leo. Juu leo ninagusia tu, nilishazungumza juu ya usafi wa mwili, usafi wa kiroho hatukugusa. Ile itakuwa wakati mwingine. Tunazungumza kuhusu usafi wa mwili, alafu ninazungumzia jinsi ya kutumia ujana wetu, kwa sababu katika ujana kuna ushawishi mwingi sana. Na maneno 7 na tuyashike vizuri. Neno la kwanza, kutii. Na utatii nini? Kutii neno la Mungu. Kutii neno la Mungu na kutii wale ambao wanawasimamia, wanawaongoza katika kweli, kuwatii. Tunasoma katika wa Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 5 hadi 7. Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 5 hadi 7.
Petro wa kwanza sura 5 mstari wake wa 5 mpaka 7.
Sura 5 5 hadi 7.
Neno linasema, hivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee wenu. Naam, ninyi nyote jifunzeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tusome Zaburi 119 na mstari wa 9. Zaburi
Zaburi 119
119 Mstari wa 9.
19 mstari wa 9, neno linasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno la Mungu.
Amen.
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 Basi utalitii neno la Mungu ambalo hauko nalisoma ama ambalo hauko nalisikia. Ni lazima mwenyewe, kama vile leo tumesikia, uwe unasoma neno la Mungu. Hiyo ni ya kwanza na itakusaidia sana. Kama wewe mwenyewe unajipatia muda na uko kijana, uko unasoma neno la Mungu. Kwa kusoma neno la Mungu unalifikiria, utapata faida mingi sana. Na unalitii. Kama ulisoma mahali wanasema usizini, usiibe, usitamani kitu cha mwingine, usiende kukakiiba, ama ukumbuke siku ya Sabato itakase, hayo yote na unayashika, hakika Mungu hatakuacha. Amen. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nitawapatia mfano. Wakati mimi nimekomaa, samahani kwa kujisema mimi mwenyewe, ndio mfano niko nao.
Amen, amen.
Nilipokuwa kwenye 9 grade, namshukuru Mungu sababu alinipa hiyo neema. Nilikuwa nakuwa na Biblia yangu all the time.
Amen.
All the time. Neema ninaweza kusema nilipata kutoka Mungu. Juu sio rahisi. Mimi mwenyewe kivyangu singeweza, lakini nilishituka tu neema hiyo nimepewa na Mungu. Nikitaka kwenda jioni, suko na prepare kesho utaenda shuleni, unaanza kufanya ma homework na vingine. Jambo la kwanza nilikuwa nafanya all the time, Bible ndio nilikuwa ninafungua ya kwanza. Mbele nifungue vitabu yangu ya kujifunza, ninafungula Bible. Ni neema nilikuwa nilipewa ile wakati, hakika na nikaona mkono wa Mungu.
Amen.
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 Kama wale ambao tulisoma na wao kwa hiyo wakati wangelikuwa hapa, wangeliwashuhudia. Wangeliwashuhudia wakasema, wangewaambia hata walikuwa wananiogopa kunikaribia. Sababu Mungu akanitumikisha kwa ngazi ya juu kwa hiyo age. Nikiwa kwenye shule, nikiwa nyumbani, kokote nilikuwa, nikawa mfano mzuri kwa wengine.
Amen.
Nikafanya baba akanipenda sana. Na watoto wangu walipokuwa wanaenda kwa babu yao, all the time kijana wangu mkubwa wake na Joshua, alikuwa ananiuliza, "Mama, nini ulifanyaga ya muhimu sana kwa babu? All the time babu anakuwa anakutaja. Aseme mfanane mama yenu, mfanane mama yenu. Mama, what did you do?" Naambia, I don't know, mumuulize. Mumuulize babu yenu awaelezee vizuri. Babu yao alipowaelezea mzuri, mpaka hivi kijana wangu mahali yuko anasema mama nakutosheaga chapo all the time. Amen.
Amen.
Sasa yale ambayo ni Mungu alinisaidia zamani yako yanasaidia hata na watoto wangu kwa sasa, na yatasaidia hata na wajukuu wangu, sababu watakuwa wanasikia ile ushuhuda ya grama yao. Amen.
Amen.
So zingatia maneno ya Mungu. Nilikuwa nasoma neno la Mungu na ninakuwaga ninatamani kama hiyo kipindi tena ingenirudilia sasa. I feel like nili lost. Nimeipoteza hiyo kipindi. Kama ingenirudilia tena, sijue ningelikuwa kiwango gani. Amen.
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 Hakika sijue. Nikutaka kusema wakati unajiweka kabisa kinaganaga katika neno la Mungu, hata kama ukijana watakusema unajifanya kama walikuwa wananiambia ninajifanya kama maseur, ninajifanya kama nini. Sikukuwa mimi na care. Na nilikuwa napenda kuimba sana.
Amen. Amen.
Nilikuwa namwimbia Mungu. Mkianza tu kupiga, wapiga nzenze wakianza tu, mimi ni wa kwanza, unafikiria ninajua nyimbo na sijui.
Amen.
Tayari ninaanza kujazwa mahali niko, ninaanza kumime ile wimbo. Nikisikia tu wanapiga muziki na ninacheza. Amen.
Amen.
Usijifunge na usiache shetani akukamate mateka. Nikifanya hivyo nasoma tu, nasoma neno la Mungu. Neno nafungua tu, naambia Mungu nipe neno. Nafungua tu Biblia hivi. Nasoma tu neno moja. Lile ambalo litafungua kwa Biblia linakuja. Na kila wakati ilikuwa nakuja kutoka kwenye Mithali, kumcha Mungu ni chanzo cha hekima. Amena. Kila wakati ukitaka maarifa ni katika neno la Mungu.
Kusema ukitaka kuwa na akili mingi, itafutie katika neno la Mungu.
Amen.
Zama katika neno la Mungu, Mungu atakupa akili. Hata kwenye shule Mungu atakupa.
Amen.
Mungu alinisaidia hata kwenye shule. Ninajisikia hii inakuja niiseme, acha niseme, hata kama mtu hawezi kujishuhudia mwenyewe, lakini itawasaidia. Watoto wangu inawasaidia, na nyinyi nyote ni watoto wetu. Amen. Itawasaidia pia juu ni neema Mungu alinipa kwa wakati huo, na kweli imenisaidia. Kwenye shule hakuna mtu angenishinda shuleni. Hakuna, na ilikuwa mixed wa vijana wa kiume na wa kike. Nikisha soma tu Biblia vile namaliza, naomba Mungu nisaidie, ninataka anza kujifunza. Sijue nitaanzia wapi na niishie wapi. Na Mungu ananisaidia.
Amen.
Can you imagine Africa tunakuwaga na wakati ya mwisho wa mwaka, wale walisomea Afrika uko na kaya ya brilliant, manake buku yapata hapa tuseme ya history ama ya chemistry. Sasa unajifunza kwa mwisho wa mwaka, mtafanya mitihani ya mwisho wa mwaka. It's not easy. Uanzie kujifunza tangia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho, uko unajifunza everything. Lakini kupitia ile neema Mungu alinipa ile wakati nilikuwa ninafanya hivyo, hakika nitasikia sauti kama vile tulifundishwa leo. Soma nafasi fulani, soma nafasi fulani. So pay attention wakati nafasi fulani, mafungu chapter fulani, pay attention, chapter fulani, pay attention. Na nina pay attention kwa hiyo. Kesho naenda shuleni. Hapo hapo niliambiwa ni pay attention, na ni hapo hapo kunatoka ma question.
Amen.
Nilikuwa ninapata hata kwa mtihani 58 over 60.
Amen.
Juu mwalimu anashindwa na kunipatia 6 over 60.
Anajipatia 1 point.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nikiwa ninasema hivi, siseme kwa kujitapapana, ninaisema kwa kuwahimiza ya kuwa kutii neno la Mungu ni muhimu sana na utafaidika nayo. Amen.
Amen.
Nyumbani kwako wakati unatii neno la Mungu, hata nyumbani utafaidika nayo, kazini utafaidika na every way, na watoto wa watoto wako watafaidika na hiyo wewe ulianza nayo, sababu una msingi mahali unasimamia, nao watafaidika. Amen.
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 Sisi ambao tunakuja kanisani tusipoteze muda wetu bure. Kesho tuambiliwe ondokeni siwajue. Tuishi maisha ya utakaso. Na tutaiweza je? Kupitia neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kimwenendo kwenye shule, NCT mzima unakutana wakiproclaim nani iko na nani wa kwanza, NCT mzima inachangiwa, tunachangana wa garçon na wa fille. Mwenye alikuwa na excellent, it was me.
Amen.
Na baba akapata sifa kubwa sana.
Amen.
Baba alikuwa anakuwa iko kazini huko, habari inamkuta kule, you know what, fie wako tena, fie wako tena, fie wako tena. Baba akanipenda sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena. Na nikamshukuru Mungu sababu nilitii mafundisho baba alikuwa anatufundisha all the time.
Amen.
Baba alitulea katika Biblia. Na nyinyi mnalelewa katika Biblia. Basi kumbe tumelelewa vizuri. Amena.
Amen.
Tushike maneno ya Mungu, tuyatii na tuyafanyie kazi.
Amen.
Yasiwe yanaingia huku na yanatoka huku. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Jambo la pili, acha tuende haraka. Kuwa mtu wa kutafakari neno la Mungu. So, ukisha kulisoma ama kama ulilisikia walifundisha, usiishie hapo. Anza sasa kulitafakari. Anza kufikiria ili neno linataka nini? Ama Mungu anataka nini? Anataka nifanye nini kupitia ili neno nimesoma. Wakati uko unalifikiri, Roho Mtakatifu anakusaidia. Sababu yeye ni mwalimu wa kweli. Amen. Ni mwalimu wa kweli, anakusaidia, anakufundisha tena zaidi na zaidi. Unasikia kuelewa neno ambao uko unaelewa, ulisoma tu, unaanza kulielewa, binakuya kabisa vyenyewe. Roho Mtakatifu anafanya kazi. Amen.
Amen.
Amen. Na ukitaka neno kuhusu hiyo, Yohana sura 8 Unaanzia kwa mstari wa 31 hadi 32. Hatutasoma yote tena sababu ya muda. Na Mithali 1, Mithali sura 1 na mstari wa 7. Ile ni neno ambalo liko katika Yohana sura 8 31 hadi 32. Kama mkikaa katika neno la Mungu, mtakuwa wanafunzi wa Yesu. Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Ukikaa katika neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu linasema kaeni ndani yangu. Amen.
Amen.
Nami ndani yenu, na lolote mliombalo nitawapatia. Amen.
Amen.
Kama uko na mahitaji mbalimbali, najua shi wote tuko na mahitaji na wa vijana wako nayo tena. Nasema kaeni ndani yangu. Kaa ndani ya neno la Mungu kinaganaga, lisome vizuri na ulitafakari. Alafu omba lolote utakalo, neno la Mungu linasema. Uone kama Mungu atakujibu. Wakati unaishi maisha ya usafi, Mungu atakujibu. Amen.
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 La tatu, tafadhali. Kwa hiyo la pili, Mithali 1:7 inasema hivi: kuogopa Mungu ni mwanzo wa maarifa. Ama kumtii Mungu ni mwanzo wa maarifa. Ukitaka kuwa na maarifa, ukitaka kuwa na akili mu everything you are doing, ukitaka kuwa na knowledge, muogope Mungu, muheshimu Mungu, mutii Mungu, mutangulize Mungu mbele katika kila jambo lako. Amen.
Amen.
Na utafanyikiwa. La tatu, lazima kijana awe kielelezo. Maana yake awe mfano mzuri.
Volunteer.
Uwe model, uwe kielelezo. Na ndio maana Timotheo wa kwanza sura 4 na mstari wa 12 inasema, mtu asiudharau ujana wako, lakini uwe mfano mzuri. Amen.
Amen.
Hata neno la Mungu linasema basi kudharau. Kama vile theme yetu inasema, nini inaweza kukudharaulisha? Na sisi wenyewe tulishaona kama dhambi inaweza kutudharaulisha. Uchafu wa mwili unaweza kutudharaulisha. Neno la Mungu linasema ujana wako usizarauliwe, lakini uwe mfano mzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuwe mfano mzuri. Kumbuka neno la Mungu linasema twasomwa na wote. Wadada mjue tunasomwa na watu wote. Vijana wa kiume tujue tunasomwa na watu wote. Wanajua wewe ni mtumishi wa Mungu, alafu mahali unaenda watu wanakusoma. Wanakusoma kivipi? Kwa wewe ni miandiko. Wanakusoma kupitia mwenendo wako, kupitia tabia yako, kupitia yale yanatoka kwenye mdomo wako. Wakati tutaona usafi wa moyo, ndio tutaona yale yanatoka kwenye mdomo yanatokea wapi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Tuwe mfano mzuri mahali pote tunakuwa, na Mungu atatusaidia na kutubariki sana.
Amen.
La nne, lazima uwe na hekima. Mhubiri sura 4 na mstari wa 13. Heri kijana maskini aliye na hekima. Amen.
Amen.
Hata kama hauna kitu, lakini kama uko na hekima, unajua jinsi ya kujibu watu, unajua jinsi ya kukaa na watu. Biblia inasema heri wewe. Amen. Na tena tukisoma kwenye Mithali 15 mstari wa kwanza hadi wa pili, ulimi wa mwenye hekima. Amen.
Amen.
Ulimi wa mwenye hekima. Sababu kama uko na hekima, hautasema maneno ovyo ovyo. Hautasema ovyo ovyo ukwaze mwingine. Wakati unaanza kuzungumza kila mtu anajiuliza, he? Na huyu ameokoka kweli? He? Na huyu ni mtumishi wa Mungu kweli? Unakosa hekima, unakosa busara, unakosa utaratibu. Lakini kama unalitii neno la Mungu, utakuwa na hekima.
Amen. Usijiulize utatosha hekima wapi. Katika neno la Mungu muna vyote. Hekima utaipata katika neno la Mungu. Ya tano, ukumbuke hukumu iko. Waimbaji waliimba hiyo, nilifurahi sana. Kumbuka hukumu iko. Mhubiri 11 mstari wa 9 hadi 10. Furahia ujana wako, ni vile walituimbia leo. Furahia ujana wako, lakini ujue kuko hukumu. Biblia ikukataza sema usifurahie ujana wako. Fanya yote utakayofanya katika ujana wako. Lakini kumbuka siku moja Mungu atakuita katika hukumu. Utatoa hesabu ya maneno yako, utatoa hesabu ya yote ambayo ulifanya. Na ndio maana tuwe tunaelewa maneno ya Mungu. Juu wengine wanasimamia pale wanasema, si Biblia inatuambia tufurahie ujana wetu. Haiyakwambia ufurahie kwa kufanya dhambi. Kama utafurahia ujana wako, furahia ujana wako ukiwa katika Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Furahia ujana wako ukimtumikia Mungu kwa roho na kweli, hapana katika dhambi.
Oh, hallelujah.
Hapo utakuwa unampendeza Mungu na utazidishiwa maisha kama vile neno la Mungu linasema. Lakini kama unafurahia ujana wako katika dhambi, umejaribishia mwenyewe, sababu siku moja utaitwa hukumuni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Neno la sita, kumbuka Mungu wakati uko kijana. Mhubiri 12 na mstari wa kwanza. Nayo walituimbia nayo leo. Mungu awabariki. Ile inaonyesha kama Roho wa Mungu is in control.
Amen.
Mungu iko in control. Na kama unaelewa neno la Mungu, Mungu alijua tuko na theme kama na hii, na alijua yale maneno ameandaa kwa leo, akayafanya yakatangulia mbele ili mupate kuelewa nyinyi wenyewe. Baadhi wenu wa wengi wenu ni waimbaji, na wengine tulisikia mkiimba yale yakatuingia kwenye masikio. Kumbuka muumba wako, kumbuka Mungu katika ujana wako, wakati ungali na nguvu, kumbuka Mungu wako. Yaani kumbuka kumtumikia Mungu wakati ungali na nguvu. Usije ukajuta siku moja ukasema, oh my God, ningelijua. Sasa sina nguvu tena, ningetumikiaga Mungu wakati na mimi ningali na nguvu. Inakuwa nyuma, sababu miaka yako hautairudisha tena na nguvu zinakuishia. So wakati ungali kijana, kumbuka Mungu wako, mutumikie, tii neno lake, tii maagizo yake, mtumikie wakati ungali kijana, wakati ungali na nguvu zako zote. Amen.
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 Tuko pamoja.
Yes.
Maneno ni magumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Sababu mimi ilinihakikishia ya kuwa Roho iko in control. Mungu iko in control. Anataka kutufundisha ili tusije tukaangamie sababu eti hatukusikia. Anataka tukue tumesikia. Amen. Hata wale wa vijana ambao hawakuingia hapa lakini waliingia asubuhi, tayari wamesikia. Kumbuka muumba wako wakati ungali kijana. Na wakati siku mbaya haziyakuja. Siku mbaya ni zile zenye hauwezi tena kufanya hata kitu tena. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ile ilikuwa la sita na la mwisho la saba. Kufanya kazi kwa bidii na kuweka malengo ama goal. Unaweka goal kwa kufanya kazi kwa bidii na kuweka malengo mazuri. Ukisoma Mithali 13 na mstari wa 16, alafu unaruka kwa mstari wa 18, unaruka kwa mstari wa 12, unaruka kwa mstari wa 25. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi za mikono, tumika. Biblia inasema asiyetumika na asile.
Asile. Amen.
Don't be lazy. Unakutana wengi Uko na AM shift.
PM.
Unashindwa na kuamka. AM ndio inakuwa nguvu, mtu anashindwa na kuamka. Unajifunika tena blanketi, utakuwa lazy.
Sana.
Neno la Mungu linasema fanya kazi kwa bidii.
Amen.
Usije ukaibe. Juu usipotumika utatoa pesa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nampenda Mungu. Anatuambia tutumike, tutii haya maneno yote na tufanye kazi ya mikono. Kumbuka Yesu aliambia wanafunzi wake, mpeni Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake.
Amen.
Kama ni kutoa kodi, mlete pesa tutoe kodi. Utapata pesa wapi ya kutoa kodi kama haukutumika? Lazima utumike. Don't be lazy. Na ile inafanya wa vijana wengine wanaonekana maskini sababu hawapendi kutumika.
Amen.
Na kisha ukishakuwa maskini unadharaulisha watumishi wa Mungu. Can you imagine kama sina kitu wanifukuze kwenye nyumba, mabili silipi, nishindwa hata na kununua, sijui hata mafuta hata nini. Sasa nani atakubali yale niko nafundisha? Atasema ni mtumishi gani huyu? Bado ana nguvu za kutumika lakini hapendi kutumika. Unakuwa against neno la Mungu. Juu neno la Mungu linatuambia tumika kazi kwa bidii.
Amen.
Kama uko na shift yako ya PM, be ready and go to work, please. Hapana kubaki unakaa kaa tu uko na watch TV uko na unafanya mazembe. Hapana, neno la Mungu linasema hapana, tumika kwa bidii kabisa.
Amen.
Njoo pate pesa ya kutoa sadaka. Kwanza tutaleta kikapu hapa, vijana mwanze kuwa mnatoa sadaka.
Amen.
Lazima tutumike, please. Lazima tuwe tunatoa sadaka katika vijana. Sijaona kikapu huko.
Amen.
Pesa tunapokea tunaweka wapi? Unakosa hata $5 ya kumtolea Mungu katika nani mafundisho ya vijana. Katika kikapu ya vijana lazima muwe pesa ambazo tutakuwa tunatoa wakati tunakusanyika.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tumika kazi kwa bidii. Na wakati unamtii Mungu, wakati unatafakari maneno ya Mungu na unatumika kwa bidii, Mungu anasaidia na bariki ile kazi ya mikono yako.
Amen.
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 Anabariki kazi ya mikono yako. Wakati unataka enda kazini unamuomba Mungu, Mungu anakutangulia. Amen.
Amen.
Unashituka hata promotion unapata kwenye kazi.
Amen.
Unashituka hata kwenye kazi wanapandisha mshahara.
Amen.
Haleluya. Na wewe kesho unakuja unamtolea Mungu. Unabarikiwa. Haleluya.
Amen.
I like this God.
Amen.
He is amazing.
Yes.
He's a good God.
Yes.
Ukimtumikia, ukimtumaini tu yeye, atakuweka juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatakulet down kama wanadamu. Mungu atakuweka juu.
Amen.
Mungu atakuinua kama unatii maneno ya Mungu.
Amen.
Kama unakimbia dhambi, kama unakimbia uchafu, unapenda kuishi maisha ya utakaso.
Amen.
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 Amen. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haya maneno ambayo unayafunzwa leo, ukiendelea kuyashika yatakusaidia hata mpaka kwa uzee wako. Sababu yale mimi nilifunzwa na baba yangu nyumbani na kwenye mikutano ya vijana, tulikuwa tunakuwa na sisi kanisani na mikutano ya vijana hivi, ilinisaidia sana.
Amen.
Hadi leo I like that. Wa vijana wakati wanakusanyika hivi nilikuwa ninapenda sana, sababu humo nilikuwa ninapata hayo mafundisho mengi ya kunisaidia. Nikifika tena nyumbani, mimi haikuwa naishia kanisani, nilipata hiyo neno. Nikifika tena nyumbani, even though nilikuwa nakuwa so busy sababu mimi ndio binti mkubwa kwetu. Na una nyumbani lazima tufanye makazi za nyumbani. Unajua nyumbani mchote maji, mfanye hiki. Nilikuwa ninakuwa na time ya kurudilia lile neno. Nilikuwa ninaenda kanisani niko na buku yangu. Nilikuwa nakuwa na karatasi all the time na biki kwa kuandika.
Amen.
Wakati niko kijana mimi. Hakuna neno la Mungu lilikuwa linanipita. Ulikuwa unakutana niko na mwaka kisha buku iliyala, niko na buku ingine. Sasa walikuwa wananiuliza wenzangu, unasomaga hii saa ngapi? Nasema hiyo sio kazi yenu. Hiyo ni yangu. Haiko business yenu, ni business yangu. Mimi na Mungu wangu. Wakati Mungu ananiwezesha tu, takumbuka tu neno walitufundisha last time.
Rudilia tena mimi mwenyewe nianza kuisoma na nikafanikiwa. Kwa hivyo na wewe yale ambayo unafundishwa leo usio unaisikilia tu kanisani. Tafakari neno la Mungu kama vile tunatoka kusikia. Kama unataka, kama vile kwa hii swali nasema, kama unataka gisi ujue gisi ya kutumia ujana wako vizuri, neno ambalo unafundishwa lisiishie tu hapa. Jipe muda nyumbani, tafakari hayo maneno. Na kama vile walitufundisha, jipe muda nyumbani peke yako na we omba. Utasema baba na mama wananiombeaga. Oh, nilikuwa kwa maombi Friday, tuliomba pamoja. Walituambia nini leo? Uwe na muda wako mwenyewe pia ya kuomba Mungu. Amen.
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 Tunasemaga sisi vijana, it's not easy when you are going to school. Right?
Amen.
Haiko easy kusema utaomba kabisa ama ufunge. It's not easy. Na mimi nilipitia na mimi hiyo. Mungu aliniwezesha.
Amen.
Ninasema tena hiyo. Nashukuru Mungu sababu Mungu labda alifanya, alitaka niwe ushuhuda kwa wengine. Hata kwa wenzangu ambao tulisoma nao shule moja, nilikuwa ushuhuda kwao. Wakikuwa hapa wakionekana, wale wataonekana wanaweza kuishuhudia. Na hata wale nilifundisha, sababu nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa mwalimu, wako kwenye mastete mbalimbali hapa. Wakati mmoja tulikutana na wamoja, wakanambia, "Hey madam, do you still like that? The way you was before?" Sema, how? I don't know. Nilikuwa je mbele? Aseme, mama, tunakutosheaga chapeau. Ulitusaidia sana. Ulikuwa mwalimu, ulikuwa right, sikuchukua rushwa. Can you imagine? Nilikuwa nafundisha kuru ya biology, biology mu high school na chemistry mu high school. Na walimu wenzangu ama wengine walikuwa wanakamata rushwa nyumbani kukamata rushwa, lakini mimi Mungu alinipa hiyo neema. Kama unajua unajua, na nikiona uko mtoto mzuri ninafanya deliberation, ninakudeliberate, ninakuacha unapita. Lakini aseme unipe kitu, hapana. Ninajua malipo ninayapata kwa Mungu. Amen.
Amen.
Na nimebarikiwa na Mungu na hiyo. Amen.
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 Ndiyo hivyo, tukimbie uchafu. Yale ambayo tunaona kama ni kawaida. Hiyo nyumbani tulikuwa tunaona ni kawaida, unakutana NCT mzima, usipopana rushwa hautapita klasi. Wewe binti usipozini na mwalimu wako anataka mzini na yeye, hata kupatia alama. Sisi tulisomea nyumbani kwa jasho. Lakini tulisimama imara na Mungu alikuwa anatuinua. Amen.
Amen.
Mwalimu hata kama atakata alama, ataanzia wapi wakati Mungu amekupa hekima, amekupa maarifa, anakupa akili ya kutosha, huko unapata 60 60, atakata, ataanzia wapi? Ataweza kuzikata kweli? Mungu anakuweka juu. Na mwalimu anakuanza kuona kuangalia hivi anasema, ha, huyu hatuwezi kumgusa. Sababu ni mtoto wa Mungu. Amen. Wanakuogopa wote hawawezi kukugusa. Fanya kazi kwa bidii. Ukijitenga na dhambi. Ikiwa kule kukazi huko labda wanakamataga rushwa ama wanaibaga wamoja, wanafichika vitu ya watu, usifanye hivyo. Simama kwenye mstari wewe kama Mkristo. Usifanye sema juu ni kawaida wengine wako wanaifanya. Neno la Mungu linasema hapana kwako. Utakuwa mfano mahali pote utakuwa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na Mungu atubariki. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.